Unyamaze, lakini ndo huyo ushaanza kuongea. Lakini Mariam alhamdulillah hakuwa hivyo, sababu baadaye tungekuwa tunasema wanawake wote wako hivyo, wote lazima waongee, lakini tunaona kuna wengine ambao walinyamaza.
Mashallah. Ndio. Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena na bashasha kuwa naye dada yetu kipenzi chetu ambaye amezidi kutuelimisha, haswa wewe mpenzi mtazamaji unaitazama chaneli yetu ya Mahditv. Na kwa awamu ya leo insha Allah, mpenzi mtazamaji, tukiwa naye dada Sukaina tuweza kufahamu mwanamke wa peponi ambaye si mwingine ni Bibi Mariam alayha salam. Tuweza kufahamu mienendo yake, tabia zake zilikuwa vipi, Uchaji Mungu wake ulikuwa upi, ambao wewe mpenzi mtazamaji utaweza kuufata na pia kuhakikisha ya kwamba mimi ninapofanya hivi basi nakuwa zaidi na ukuruba kwa Mola wangu insha Allah. Mpenzi mtazamaji, tukielekea kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sukaina.
Asante sana.
Ni furaha tena kukuona siku nyingine.
Pia mimi nafurahia
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Amma ba'd. Naam, leo tunaongelea kuhusu Bibi Mariam ambaye ni mmoja kati ya wanawake wa peponi waliobashiriwa pepo, akiwemo Asia, Bibi Fatima, Bibi Khadija na Bibi Mariam ambaye leo ndo tuko hapa kwa ajili yake. Alhamdulillah. Naam, Bibi Mariam ni mwanamke mtukufu, mwanamke ambaye ana umuhimu wake katika hii dunia ya leo. Wakristo wanamjua, sisi Waislamu pia tunamjua. Yaani ni mwanamke ambaye anajulikana na watu wengi ulimwenguni na kila mtu anamtukuza kivyake.
Ndio.
Bibi Mariam kama tunavyomjua ni mama ya Nabii Isa, na tunajua Nabii Isa ni nani, mambo ambayo alifanya akiwa duniani, Utume wake, na hayo yote alitokana na mama yake kwanza.
Kweli.
Kuhusu mama yake, so mama yake alivyokuwa mtukufu pia akaweza kuzaa mtoto mtukufu pia yeye. Bibi Mariam, riwaya zinasema alizaliwa 20 years before Christ. Kwa hiyo inamaanisha alivyokuwa na, yani alivyomzaa mtume Nabii Isa alikuwa na miaka 20 hivi. Na sehemu yake ya kuzaliwa haijatajwa sana, si watu wengi wanajua. Riwaya nyingi yani zenye zinasema kuhusu sehemu yake ya kuzaliwa haziko zile that naitwaje,
Haiko ile watu wana notice zaidi ama zile ambazo labda zinatajwa zaidi.
Haijatajwa zaidi.
No.
Baba yake ni Imran ambaye alikuwa mtume wa Bani Israel na mama yake ni Hana.
No.
Mama yake anaitwa, kuna majina mengi yake. Wengine wanamuita Hana, lakini kuna wengine wanamuita majina mengine.
No.
Wanasema kwamba Bibi Mariam yeye before wazazi wake wapate mimba yake, mama yake alikuwa hana uwezo wa kuzaa.
No.
Ndio maana alipopata hiyo mimba ama walipopata habari kwamba watapata ujauzito wa mtoto, wakaamua kumsacrifice, si kumsacrifice,
Si kama kumsacrifice, yani kama kile kujitolea kwa Allah, kwa sababu nasikia baba yake ambaye ilikuwa ni Imran alikuwa amesema nitakapozaa mtoto wa kiume basi nitamleta kwako Mwenyezi Mungu, yani awe anakuabudu wewe. Lakini na Mwenyezi Mungu akamwonyesha neema, akatoka mtoto wa kike.
Kabisa.
No.
Yeah, so walivyopata hiyo habari kwamba watapata ujauzito, pia Hana alifurahi sana kwa sababu alijua yeye hawezi zaa, akaona ni yani Mwenyezi Mungu amempa kitu ambacho ni cha maana na hawakuwa wanajua watamshukuru vipi Mwenyezi Mungu, akaamua kumwacha, yani kumtoa mtoto wao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atumikie Mwenyezi Mungu, asaidie Mwenyezi Mungu yenye tu yeye ataweza. Na alhamdulillah mtoto mwenyewe pia akafuata huo huo uelekezo wa wazazi wake, hakutoroka wala nini. Anasema kwamba Mariam hakuona babake.
Baba yake alifariki before yeye azaliwe. Na pia alilelewa na Zakaria, lakini ulezi wake mwingi ni Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa anasaidia kumlea, kwa sababu hata maziwa yenyewe si eti alinyonyeshwa na mama yake, ama mama yake alikuwa anampakata akilia, sijui amlaze, amuoshe, afanye nini. Mambo mengi ni Zakaria ambaye alikuwa anamsaidia na Mungu mwenyewe. Sema kwamba yeye Mariam kwa huko kujitukuza yeye mwenyewe, kuto kujiharibu na kuendelea nayo maisha ambayo aliwekewa na wazazi wake ama alichaguliwa na wazazi wake. Alikuwa anakaa kwa, tuseme itaitwa temple hivi, anakaa kwa temple kando ya Zakaria. Zakaria anakuja kumwangalia once in a while kuona anaendelea aje. Wakati mwingine alikuwa anamuona wakati wa winter, yeye ana matunda ambayo si ya huo msimu, matunda ya summer. Wakati wa summer anapata ana matunda mengine. Hadi anamuuliza, wewe umetoa wapi hayo matunda? Akamwambia mimi ni Mwenyezi Mungu ananipa riziki yangu. Hizi vitu zote unazoniona niko nazo ni Mwenyezi Mungu ndo ananipa. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba huyu anaitwaje, Bibi Mariam, yeye ulezi wake ni wa Mwenyezi Mungu. Hata Zakaria ndio alisaidia, lakini yeye pia ni Mungu alimsaidia kusaidia huyo Mariam. Ndio unajua pia yeye kupatiwa hicho cheo cha kumlea Mariam, Mungu amemtukuza pia yeye. Sababu Mariam ni mtu ambaye ni wa muhimu. Baadaye ndio huyo alikuja akazaa nani, Nabii Isa. So hiyo yote inamaanisha ule umuhimu ambao alipewa na Mwenyezi Mungu. Na katika kufanya kitu kwa hii dunia, kwa mfano hivyo Zakaria hawezi sema tu ni mimi mwenyewe ndo nilimlea huyu Mariam.
Kweli.
Huko kumlea Mariam kulitokana na Mwenyezi Mungu. So hata kama alimsaidia Mariam, yeye alisaidiwa na Mwenyezi Mungu kumlea Mariam. Naam.
Naam.
Na pia kwa tumesema kwamba alilelewa hapo, alizaliwa 20 years before Christ. Na baba yake katika Christian sources walikuwa wanamuita Joachim, lakini Quran ndio hivyo tunamuita, ama kwa Waislamu tunamuita Imran. By Imran alikuwa ni prophet, one of the prophets.
Naam.
Na huyu Imran nasli yake ama nasaba ni nasaba, Nasaba yake inaenda inamfikia hadi Daud, yani wametoka kwa huo ukoo wa Daud.
Nasaba. Naam.
Mama yake pia hayo majina yenye nilikuwa nakuambia, mmoja yao ilikuwa wanasema ni Martha, lakini kwa Uislamu si ni Wahiba. Hayo ndo majina ambayo yeye alipewa. Na Mariam ana majina pia mengine, kwa mfano Azra ambaye ni pure, and then pia Batul ni one of her nicknames. Hizo ni nicknames ambazo yeye alipewa. Na pia zenye naona venye mtu akiwa pia anapatiwa majina kulingana na sifa zake ama venye amejitunza.
Alivyojiweka. Naam.
Naam. Kawe tukikuona ni mtu wa kutabasamu kila wakati.
Wanakwambia tabasamu ni suna, ni vitu ambavyo ukiangalia japo ni magumu ambayo unapitia, lakini wanakwambia kwamba zidi kuweka tabasamu. Maana hata ukinuna si kwamba shida zitatatuliwa. Muhimu ni kwamba uweke tabasamu katika nyuso zako. Naam.
Kabisa, so tunaweza kutafutia jina inaendana na tabasamu. Kama Ibtisam.
Naam, inshallah.
Haya.
Naam. Naam.
Ayo. Mariam wakati alikuwa katika tu maisha yake alikuwa ni mwanamke mashallah, ambaye yani sisi saa hizi tukijaribu kufuata venye yeye alikuwa tunaweza faulu sana katika maisha yetu. Kujilinda hivyo alivyokuwa anajilinda, si eti alikuwa anatoka toka nje juu hata hapo alipokuwa hakuwa anatoka toka nje anavyotaka.
Kwa sirahi. Naam. Kweli.
Alikuwa amejistiri tu, anakaa ndani.
Ndio.
Nje akitoka tu labda ni ana kazi. Yani kuna kazi yenye imemfanya atoke nje. Si kutoka tu hivi juu amejisikia leo nataka kwenda kupunga upepo sijui nini.
Na ndio maana mojawapo anakuambia kama mzazi nyumbani ni vizuri zaidi yule mtoto wa kiume akatoka kwenda kununua kitu dukani, mtoto wa kike abakie ndani. Mimi nakumbuka mamangu alikuwa na tabia hiyo mpaka ikawa ni mazoea. Hata nikitoka shule naweza kaa kama wiki niko nyumbani, lakini hakuna hata jirani anayejua kama niko, kwa sababu ni mtu ambaye nimezoea kukaa, yani ni mtu ambaye sipendi kutoka. Walau kama najua si kazi muhimu ambayo naenda kufanya, Ama kwenda sijui kwenda kutembea na marafiki wapi na wapi, ni vitu ambavyo wengine kama mzazi hajakuzoesha hauwezi vifanya. Ndio sifa ya mwanamke pia inamzidishia kuwa na ile stara ndani yake. Ile kutoka wanaume kumuonaona inakuwa ni kitu ambacho ni less sana. Naam.
Lakini wazazi wengine hawawezi fanya hivyo kwa sababu wengi wamebarikiwa.
Kweli.
Kwa mfano familia yenye tu ina wasichana peke yake.
Kweli.
Na labda baba yuko mbali.
Ndio.
Inabidi tu msichana aende. Lakini bado
Bado tu inategemea pia na mwenyewe pia, ukitoka una stara yako umejistiri vizuri.
Kabisa.
Wala ukiangalia wasichana wetu wa siku hizi inakuwa ni vigumu sana stara wao kuweka. Inakuwa ni kitu ambacho sasa hivi ndio maana ukaambiwa ni vizuri sana mwanamke kujifunza kuvaa vazi ambalo limekubaliwa pia katika hadithi na Qur'an vile inasema. Mwanamke anavyojistiri, anavyovaa garment yake mpaka chini, inamfanya pia asikuwe ile harassed ima na wanaume. Japo kuna kesi ambazo siku hizi zinatokea kwamba ndio mwanamke bila stara nini na nini, ama mwanamke akiwa na stara ndio kuna wengine pia wana take advantage the same same thing.
Kuna msichana mdogo, binti mdogo ambaye yuko kwa social media. Alikuwa anazungumzia kuhusu hijab. Wao, nilipenda venye msichana alikuwa anaongea kwa sababu alikuwa anaongea kuhusu hijab kama vile ni mtu mwenye ni mtu mzima ameona mengi, lakini ni mtoto mdogo tu. Sijui alikuwa anatoka Gambia ama wapi. Lakini mashallah.
Ndio hivyo.
Sikumbuki tu jina lake, lakini wow, wazazi wake wamefanya kazi
sana. Na
Katika hii historia ya Nabii Mariam, Bibi Mariam, la haula, ya Bibi Mariam, historia, yani kitu ambacho kinajulikana zaidi kuhusu Bibi Mariam ni kuhusu kuanzia hapo alivyopata ujauzito wa Nabii Isa mpaka alivyozaa akaendelea hivyo. So tukiangalia hapo katika kupata huo ujauzito, kama sehemu zingine ama watu wengine wanasema kwamba walikuwa wanamslanda kwamba yeye alikuwa anajifanya mcha Mungu, anajifungia ndani, sijui anafanya nini, lakini ndio mwisho wake ukweli umetokea, ndio huyo ni mjamzito. Wakati mwenyewe hata
alikuwa hajui mwanamume ni nani
kabisa. Na riwaya inasema kwamba Mwenyezi Mungu alisema kwamba au alimpulizia nafsi ndani yake ndo apate huyo mtoto. So hakukuwa na eti malaika ambaye alikuja kwa njia ya mwanaume ndo akapata mtoto. Hapana, wala hakuwa na mtu yoyote ama kiumbe chochote ambaye alimsaidia isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo alimpa huyo mtoto. Na baada ya hapo ndo Zakaria pia yeye akaona mimi hata kama Mariam, kwanza aliona kuzaliwa kwa Mariam, alafu Mariam mwenyewe ndo huyo ana ujauzito. So yeye mwenyewe pia akaona okay, kumbe haya mambo yanawezekana, acha hata mimi niombe Mwenyezi Mungu. Sema kama wazazi wa Mariam walikuwa hawawezi zaa, wakapata Mariam, alhamdulillah. Haya, Mariam mwenyewe si eti ana mtu ama ameolewa ama ana nini, ndio huyo Mwenyezi Mungu akampa tena kiumbe. Kwa hivyo mimi pia hata kama nimezeeka, pia Mwenyezi Mungu anaweza nipatia. Na yeye akaomba akapata wake ambaye alikuwa ni Yahya. So kwa hiyo mimba Mariam alipitia mengi, maneno ya wanadamu kama kawaida.
sana, wakati Kama kawaida tu msichana ametoka, hata kama ameenda, unajua ukiangalia na Mariam, ya Bibi Mariam ni kitu ambacho ilikuwa ni utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni mojawapo nadhani ya sifa za Mwenyezi Mungu ambao alionyesha utukufu wake kupitia Bibi Mariam, kwamba hakuna yoyote anayeweza kufanya chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akikadiria kitu kitokee basi kitatokea na akikadiria kitu kisitokee basi hakitatokea.
kabisa,
Na ndio maana wanatuambia kwamba maneno yanazidi, ndio kama hivyo ilivyokuwa enzi za Bibi Mariam, ndio kama ilivyo sasa hivi.
Lakini saizi tukipatwa tu na nani matatizo kidogo, unaanza kulia, unaona ni wewe peke yako tu unapatwa na matatizo wakati
unaulizwa tu ni nani Kutojua. Ukiangalia Bibi Mariam alikuwa mwanamke mkakamavu, mwanamke ambaye ndio hata kama watu walimsema nini na nini, lakini hakuwahi toka katika njia ya Mola wake
kabisa. Sababu hicho kipindi cha ujauzito, kama angekuwa si jasiri, angekuwa yeye imani yake ni ile ya kutingizika tu na mambo madogo, ingekuwa dhaifu, asingefika hapo penye alifika. Sababu ndio yeye alikuwa analindwa na Mwenyezi Mungu, lakini wanadamu nao Ndio naambiwa ukiwa unafanya kitu kizuri lazima uta face backlash kutoka kwa watu wengine, hata kutoka kwa familia yenyewe, watu wako wa karibu.
sana
Hapo sasa tuseme kama ingekuwa ni saa hizi labda mtu apate hivyo, lakini saa hizi nani anaweza kuamini kweli?
Ah, hawezi. Hawezi, hawezi. Sasa hivi ni ngumu sana, sana.
kuaminika kwenyewe, huwezi aminika, hawezi Amini, watasema kwani Mungu kwa hao wanawake wote akakuona wewe tu, eti wewe tu. Sasa imani yetu pia ndo inatusaidia kukabiliana na matatizo mengine au majanga yanayotupata. Sa Bibi Mariam yeye alhamdulillah imani yake ilikuwa strong na hakuwa mtu wa kutingizika hivi hivi, kwa sababu kaa angekuwa hivyo shetani naye angetafuta tu njia zake kabisa, Sababu lazima tu shetani afuatagi watu ambao anaona washaharibika ama washatoka katika dini, anafuata huyo mwenye anasema mimi nitajitahidi nibakie tu katika hii dini yangu, nisi yumbe yumbe kwenda huku na kule, mara sijui nifanye nini.
Rahisi rahisi.
Hawezi kufuata hivyo. Hawezi fuata huyo mtu mwenye ameyumba yumba, atafuata tu huyo mwenye anafuata dini yake. Sasa hapo kwa dini ndo aanze kukufanyia mambo mengine ambayo hayaeleweki. Uone kama mimi kwa mfano navaa hijab, najistiri mwenyewe, nasema tu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anisaidie tu niendelee hapa, anisaidie kujilinda. Ndo shetani anakuja anaanza kuniambia, by the way, kuna new style of hijab, unaweza jaribu hiyo, kuna unaweza fanya hivi ukuwe more modern, uonekane vizuri, ukuwe fashionable. Alafu hivyo kidogo kidogo tu ndo tunateleza.
Ndo nakumbuka kabla tuchukue tuende mapumziko, kulikuwa na filamu kidogo tu yenye ilikuwa imetengezwa ya kwamba mwanamke alikuwa akijistiri vizuri. Sasa kwa kama kuna ibilisi naye anamwambia, sasa akienda kwa kioo akijiona ni mzuri, kama ile ambaye hebu toa hijab, toa hijab, anatoa hijab, toka nje hivyo hivyo, naye akatoka nje hivyo hivyo. Ndo kaambua ni imani isipokuwa na uthabiti itakuwa rahisi mtu kuyumbisha. Na inshallah tukirudi katika awamu ya pili tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na vipi wanawake watamuiga Bibi Mariam haswa katika pia kulinda imani zao inshallah.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na dada yetu Sukaina na tumeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na Bibi Mariam. Nadhani wengi tunamfahamu na tunamuelewa na tunafaa tumsome zaidi ili tuweze kuiga tabia zake. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue tama la maji, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo desturi yetu, tunazidi kuongea kuhusiana na mwanamke bora ambaye amebashiriwa pepo, si mwingine ni Bibi Mariam alaiha salam, na wengi tunaweza kumfahamu kupitia Nabii Isa alaihi salam, na tunamfahamu zaidi, na insha Allah katika awamu hii tukiwa na dada yetu Sukaina ataweza kutujuza mengi na mengi zaidi, haswa bila kusahau imani yako wewe. Kama vile Bibi Mariam alikuwa na imani zaidi, je, wewe utajifunza vipi kupitia mienendo ya Bibi Mariam? Na tukirudi kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, karibu tena Sukaina.
Ah, shukran sana. Kwa sasa tuangalie sifa ama aspects zake za Bibi Mariam na examples today in our today day to day lives. Kwa mfano hiyo legacy ambayo yeye ametuachia sisi kama wanawake hadi akafikia hapo kwa kuwa miongoni mwa wanawake waliobashiriwa pepo. Yeye ni tushajua yeye ni one of the paradise women ambao wamebashiriwa pepo. Si pia tukimfuata yeye tuangalie tu, kwa sababu pia yeye amepitia shida, amepitia raha pia, amevumilia pia uvumilivu wake na uko huo uthabiti wake katika dini, katika imani yake ndio umemfanya afike alipofika. So pia sisi hata kama tuna tu tushida twetu tudogo tudogo, tunaweza jaribu kumfikia yeye. Anasema kwamba kwa nani, moja katika responsibility ya wazazi ni kumpa kwa watoto wake ni kumpa mtoto jina Jina zuri.
Jina zuri.
Sasa ukimpa mtoto jina Mariam kwa mfano, Mariam ama Batul Ya, ama Azra.
ama Azra. Maana nishalipenda.
Ushalipenda inshallah.
Inshallah.
Sasa ukimpa majina kama hayo, huo mtoto pia anafaa kujua huyo mwenye amenemiwa after ni nani, amumwelezee nji alichokifanya, alivyoishi, alivyofariki, yani na pia sifa zake, yani kumwelezea tu, kumjulisha kwamba nimekuita hivi, lakini ili jina lina maana yake.
Ni nani? Ndiyo. Angalau mtoto akikaa anakaa akifahamu ya kwamba mimi hili jina nimeitwa sababu ya mtu fulani, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Kama vile utasikia hasa wanakwambia mwanamume sana sana anakuwa na ile kipaumbele, wanataka kuchagua majina ya mtoto. Mara unasikia anakwambia mimi nataka nimuite mama yangu, mfano mamake aitwa Fatma nini na nini. Sasa wanakwambia majina pia yana impact kwa yule mtoto, tabia zake zitaendana na lile jina lake. Ingawa ukitafakari kwa sana majina ya Fatma mengi yamekataa watoto. Haya majina, yani haya percentage ya majina ya Fatma watoto ni watukutu sana. Yani hayajaendana na mienendo ya Bibi Fatma. Sasa kuna wengine watakwambia mimi basi afadhali nimwite mtoto wangu Zahra, kwa sababu pia hilo jina la Bibi Fatma. Naam.
Sababu unaweza pata mwingine anaitwa Muhammad lakini ni mwizi.
Mtihani mkubwa huu.
Nashangaa ni nini shida.
Mtihani huu.
Lakini yote.
Lakini alhamdulillah.
Ya, alhamdulillah.
Naam.
Role of women, unaona yeye aliplay role yake kama mwanamke katika kumlea mtoto. Unaona wakati alikuwa na alivyomzaa Nabii Isa alifunga. Hiyo funga yake ni yeye peke yake ndo alipatiwa, hakuna mtu mwingine baada ya yeye anaweza kufunga eti aseme mimi nina funga yangu ya kunyamaza. Wakati alimzaa mtoto na watu walikuwa wanaongea mingi, Mwenyezi Mungu akamwambia afunge. Yani afunge kuongea, asiongee for 3 days. Na venye hao watu ama wanakijiji ama wanajamii wenye walikuwa na yeye wakati huo wanamuuliza huyu mtoto ni wa nani, umemtoa wapi, umefanya nini? Yeye hakuongea, alipoint tu mtoto wake na mtoto wake akaongea. Akawaambia mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nitumwa kwenu.
Ukiangalia pia liko na funzo mahali, kwa sababu siku zote wanakuambia hata unapoteta na mtu jifunze kuwa mkimya. Hata mtu anapokuwa na hasira ya juu, anapokuwa ni mtu ambaye ako na hasira za hapa na pale, ama akija juu, jifunze kukaa mkimya. Walau itafika mahali atanyamaza. Nikawa ambao ukiteta na mjinga utakuwa mjinga. Sasa ni bora unyamaze, umwache azidi kuongea. Akimaliza atanyamaza.
Kabisa. Na pia aliweza kustahimili hayo maneno ambayo walikuwa wanamwambia wao. Na pia alikuwa anajua kwamba justice ipo.
Maisha alikuwa mwanamke mwenye subra sana.
Hakusema eti hao wakiniongelea hivi leo kesho mtoto wangu atafanya nini?
Ndiyo.
Ama wakishamfikishia mtoto wangu haya atafanya nini? Yeye bado alijua kwamba mtu wa muhimu na kitu cha muhimu kwa hii dunia ni imani yangu kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo atalipiza chochote kitakachofanyika.
kweli
Yeye akanyamaza akaendelea, kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine, kwa mfano mimi leo niambiwe eti nyamaza, unajua kuna mahali unawashwa
Unataka tu itoe,
unajipata umetoa, umeambiwa unyamaze, lakini ndo huyo ushaanza kuongea. Unasema hapana, nimenyamaza, lakini sasa nipatie tu dakika moja nimjibu kidogo, alafu nitarudi.
niongee,
Lakini Mariam alhamdulillah hakuwa hivyo, kwa sababu kama angekuwa hivyo leo tusingekuwa na mtu wa kuangalia tuseme eti nani sasa. Ndo baadaye tungekuwa tunasema wanawake wote wako hivyo, wote lazima waongee, lakini tunaona kuna wengine ambao walinyamaza.
Ndio.
Kwa hivyo kunyamaza pia ni sifa nzuri, ndio Ya, lakini si kila wakati kunyamaza.
Ni mojawapo ya vitu, sana. Wanakwambia si kila wakati unapoonewa, maana kuna ule atasema mimi sawa kwa leo naachia. Ukimrudia mara ya pili anakuachia, mara ya tatu anaona ni kama unampima imani yake. Mwisho atakwambia mimi nimekuachia ya kwanza nikanyamaza, ya pili sasa ya tatu inakaa unanitafuta mahali, unataka tu niongee.
Kabisa. Naambiwa kwamba kukiwa na dhulma, kwa mfano hii dhulma ambayo inatendeka saizi hapa duniani ya Israel kwa dhulumu watu wa Palestine, tuseme kunyamaza kwetu hakutatusaidia sisi wala Watu wa Palestina au watu wengine wanaodhulumiwa, sababu wakimalizana na hao wataenda kwingine.
Haswa. Kweli.
Wao adui wao mkubwa ni Uislamu. Sasa sisi tukinyamaza, sisi kama Waislamu tukinyamaza, hatusaidii chochote. Kwa mfano tutasema kwamba mimi ni mwanamke siwezi enda kufight. Hayawezi enda kufight, lakini there are other nani ways unaweza saidia.
Ndiyo.
Kwa mfano kwa kuspread awareness, kwa kuelezea ni nini watu wanafightia, kwa nini hawa Israel wanataka nani, wanataka hiyo si nani, country ya Palestine, kwa nini wanaitaka.
Ndiyo.
Na pia kwetu kwa Waislamu pia hiyo land ni holy kwetu, sababu kuna mitume wetu hapo, kuna yani mambo ni mengi, hatufai kunyamaza tu hivyo.
Sana.
So hawezi sema eti Mariam alinyamaza pia mimi ninyamaze. Hapana, yeye alinyamaza kwa sababu wadhifa wake wakati huo ulikuwa ni kunyamaza. Lakini wadhifa wetu saizi sisi si kunyamaza, sababu alhamdulillah tuna media, unaweza andika tu ka one statement we post status, unaweza eka video, fanye nini.
Ni kutetea haki.
Pia kusoma dua, unaweza sema naweza soma tu dua. Ndio, uwe soma dua, lakini pia una wadhifa mwingine kama Muislamu, kutetea Waislamu wenzako.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Naam.
Na pia Uislamu si kutetea Waislamu peke yake, ni kutetea humanity kabisa, sababu humanity ikishaisha si hakuna tena.
Oh, ndiyo. Hakuna kitu cha maana kenye kitakuwa.
Yeah.
Ndio maana unaambiwa hata jirani yako awe ni Mkristo, hata jirani yako awe haamini dini, ishi naye vizuri, kwa sababu huwezi jua wewe impact yako itakuwa gani kwake.
Kabisa.
Naam.
Na sisi venye tunaona kwamba Wakristo pia wanajua Bibi Mariam na si pia tunamjua, hiyo inaleta kama ni unity fulani, hata kama sisi hatuamini wao wanavyoamini, sababu kuna wengine ambao wanaamini kwamba yeye hakufariki, nika alipaa tu mbinguni hivyo, sababu ye ni holy juu wamemweka that nani status, ye ni holy, so hakuna wenye anaweza fariki.
Status.
So ye ameenda tu hivyo, na hivyo ndo wengine hadi wamefikia kumwabudu kwamba ye mwenyewe alizaa.
Ndio.
Alizaa.
Ambao sio.
Yeah. So pia tunaweza saidia si wenyewe kwa kuelezea Mariam ni nani, lakini si kwenda kupigana na watu huko nje ukimwambia hapana, huyo Mariam wenu si Mariam wetu, Mariam wetu yuko hivi na wenu yuko vile.
Ndio. Ndio.
Hapana. Naweza leta unity kwa kuwaelezea tu kwamba Mariam mwenye sisi tunaamini ama dini yenu ina Jesus ambaye ni Isa kwetu, na huyo Jesus ana Mariam, ana nani, ana mama ambaye ni Mariam kwetu, na nyinyi kwenu ni Mary. Ni Mary ama Maria?
Mary.
Ni Mary, yeah. Ambaye ni Mary. Sisi tuna historia yake kihivi, kwa mfano alizaliwa huku akafanya hivi. Mambo mengi yanafanana kusema ukweli ya Wakristo na Waislamu, ni venye tu hatujapata wakati mzuri ama a good
Ndiyo, timing ya kusema unakaa unaangalia, kwa sababu anakwambia ukiangalia Old Testament na Quran ni vitu ambavyo vinafanana. Achana na New Testament, mengi ambayo yako katika Old Testament ukiangalia katika Quran yametajwa, hata pia kubashiriwa kwa Mtume Muhammad kwa ile Biblia yao ni kitu ambacho kipo
kabisa, na wengi wanakubali, bora tu waende vizuri.
Ndio.
Saa zingine ni toni yetu ndo inaharibu.
Ndio.
Ukishapandwa na sijui tutahitaji
Na jazba, wataka wewe ndo wewe, hii yako ni ya ukweli yenye umesema.
unaenda unabatilisha vitu zao zote.
Which inakuwa mtihani sana. Na tukiangalia tuseme upande wa ujauzito, kuna matunda ambayo Bibi Mariam alikuwa akiashiriwa apende kula, na ni matunda ambayo pia nadhani kuna mwanamke ambaye labda anaangalia anafaa kufahamu haya matunda, kwa hivyo nikiala yananirahisishia kitu fulani na kitu fulani. Ni matunda kama yapi?
One of the fruits yenye wanasema wakati Bibi Mariam alikuwa na hiyo labor pain, alijipata kwa mti, yani alijivutia tu hapo alafu akapata matunda. Wengi wanasema kwamba alikuwa ni tende. Tende ndo alizila. Na pia watu wanasema kwamba tende zinasaidia wakati wa leba. Mwanamke akiwa na ujauzito akila tende inamsaidia. Sasa sina uhakika inamsaidia kivipi, lakini pia zinasaidia katika ujauzito. Na pia kwa mfano mtu akiwa katika siku zake, before ufike hizo siku zako, kila tende itakusaidia, lakini si eti umeanza leo alafu ile tende leo utegemee itakusaidia.
No.
Haitakusaidia, lakini ukiwa unakula huko mwanzo before uanze itakusaidia kupunguza machungu ya nani ya, ya.
Hedhi. Naam.
Ni tende. Lakini pia kuna matunda mengine siyajui kwa Kiswahili yanaitwaje. Hata English, Hata English sijui.
Sema tu kwa Kizungu. Ama yako kwa Kiarabu.
Najua tu kwa Kifarsi.
Ah, sasa cha Kifarsi hapo ndo wengine hawataweza kuelewa. Insha Allah naamini ipo siku tutakuja tutafahamu.
Insha Allah.
Naam.
Naam. So ni hayo tu kwa leo.
Naam.
Tumemalizana na Bibi Mariam, alhamdulillah. Japokuwa kuna sehemu nyingi ambazo hatujagusia, kwa mfano ya maisha yake alivyokuwa anaishi na Zakaria wakati alikuwa kwa temple, alikuwa anaishije, wanafanya nini, hiyo hatujazungumzia, lakini tumegusia tu kwa umbali, lakini insha Allah tukiweza angalia maybe katika maisha ya Zakaria ama Yahya, tunaweza gusia pia upande wa mwingine kwa Mariam walivyokuwa wanahusiana na Mariam. Naendelea.
Naam, na tukimalizia malizia muda unapoyoyoma ni kwamba imani, umeongelea kuhusiana na imani. Huyu mwanamke wa sasa, jamii ya sasa, ni kitu gani ambacho anafaa yeye afanye ili kuweka imani yake kuwe thabiti? Kwa sababu unapoangalia, tunapopatwa na matatizo na balaa na shida, imani zetu zinakuwa chini. Hasa utakuta sio sisi wanawake, mfano tuseme mtoto anaumwa, kitu cha kwanza mama atakuwa ataanza kulia, hatafikiria kuna suluhu ya kumpeleka mtoto hospitali. Maana wanakuambia mwanamke sana sana hufikiria na emotional. Maana wanakuambia mwanamume pia kuwa kando yake inakuwa ni kitu ambacho ni kizuri, angalau atakuwa na decision kwamba huyu mtoto tumpeleke hospitali, maana kulia hakutasaidia. Yule mwanamke ili kumuiga ama sisi wanawake ili kumuiga Bibi Mariam, ni imani zetu tunafaa kuzijenga vipi ili tuwe na ukaribu na Mwenyezi Mungu?
Kujenga imani zetu, ama mimi kama mwanamke katika kuijenga imani yangu nafaa kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Niwe na shida, niwe na raha, kimbilio ni Mwenyezi Mungu, kumshukuru yeye na kumrudia kwake wakati wote tu. Kwa mfano huo wakati Mariam alikuwa watu wanamzungumzia vibaya, wanamuongelelea maneno ambayo hayapo hata labda mwenyewe hata hajawahi fikiria. Yeye alikuwa na Mungu wake, alikuwa anaamini Mwenyezi Mungu ndo atamtetea, Mwenyezi Mungu ndo mtetezi mkuu, Mwenyezi Mungu ndo mtu ambaye anaweza kukulinda wakati wowote na against mtu yoyote. So ukishajua tu kwamba ni Mwenyezi Mungu, ndio mtoto mwanangu saizi anaumwa na alia, lakini bado nafaa tu kujua kwamba ni Mwenyezi Mungu ndo anamponya. Lakini si eti anamponya nikae hapo nikilia tukisoma dua, sababu
Ndiyo, kwa kweli.
Unampeleka hospitali na pia unamuombea dua, lakini tunafaa tu kujua kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu, kimetoka kwa Mwenyezi Mungu na marejeo ni huko huko kwa Mwenyezi Mungu. So ukimweka Mwenyezi Mungu ndo the center of your life, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu kwa maisha yako, imani yako pia haitakuwa ikiyumbayumba huku na kule, sababu unajua tu mimi ni Mwenyezi Mungu tu ndo amenifikisha hapa. Ni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaona yanayonifanyikia saa hizi kama ni mazuri au ni mabaya. Na hakuna wakati wowote ambao Mwenyezi Mungu haoni. Ama eti anaweza kuwa leo amesema huyu Sukaina cha leo nimweke kando niangalie tu upande mwingine wa dunia. Hakuna siku yoyote kama hiyo itatokea ama wakati wowote. Mwenyezi Mungu hata kama tumefanya mabaya kiasi gani, bado tu ukimrudia yeye na umuombe msamaha
Anakubali.
Anakubali msamaha.
Ndio maana wanatuambia kila kunapokucha ama jua linapotoka tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwamba ametupa muda wa sisi kuweza kufanya tauba, muda wa kurudi kwake, kuweza kumtaka, kumwomba msamaha, kwani bila msamaha wake sisi si kitu, na sisi ndo tunamhitajia yeye zaidi kuliko yeye anavyotuhitajia sisi.
Kabisa.
Ndiyo. Naam, shukran sana Sukaina. Hakika imekuwa furaha kuwa na wewe na umeweza kuelezea mambo mengi kuhusiana na Bibi Mariam. Natumai mpenzi mtazamaji ama msichana yoyote ama mzazi yoyote ambaye anakuza mtoto wake wa kike ataweza kumfahamisha, maana majumbani mwetu nadhani tumesahau pia kule kuelezea umuhimu wa kuweza kuwafahamu hawa mahurul ain wa peponi ama waliobashiriwa peponi kina nani, na tukiweza kuwafahamu itakuwa rahisi yule mtoto kuiga mienendo yao. Shukran sana Sukaina. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye dada yetu Sukaina umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Binafsi nimeweza kufahamu mengi na kusoma mengi. Hakika natumai Yote aliyoyasema utayatilia maanani, na la zaidi na ziada ni kwamba wewe jitahidi uweze kumfunza mtoto kuhusiana na bibi hawa watukufu. Nadhani katika vipindi vingine tuliweza kuongelea bibi wengine kama Bibi Fatma na Bibi Khadija alaiha salam, wote tuliweza kuwazungumzia na kuwaelezea ni kina nani. Insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.